Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024, Jumamosi, juma la kwanza la Majilio, mwaka C wa Kanisa. Leo maandiko matakatifu yanatualika kujiandaa, kwani ufalme wa mbinguni umekaribia. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 30 aya 19 hadi 21 na aya 23 hadi 26. Na somo la Injili linatoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 aya 35 hadi sura ya 10 aya ya kwanza na aya 6 hadi ya 8. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipoona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi ombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa na udhaifu wa kila aina. Akawaambia, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni sasa tusikilize tafakari. Wapendwa taifa la Mungu, tukiwa katika kipindi hiki cha Majilio, kipindi cha kujiandaa kwa ujio wa Kristo, leo katika maandiko matakatifu Kristo anatualika kujiandaa, kwani ufalme wa mbinguni umekaribia. Mwaliko huu tuguse na kuona umuhimu wa kufanya hivyo, kwani wakati mwingine tunajisahau sana na kuishi bila mwelekeo wowote, hasa kiroho. Ujumbe huu wa leo ni mwaliko kwa kila mmoja wetu kujibidiisha na kuyaacha yale ambayo yapo kinyume na mapenzi ya Mungu na kuamua kuanza upya na Mungu, yaani kuishi kwa kufuata matakwa ya neno lake. Lakini pia tunaalikwa kuwasaidia wenzetu ambao pengine bado hawajapokea mwaliko huo. Hiki ndicho Kristo anachowataka wafuasi wake wakifanye, akiwaambia kwamba kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 7. Ufalme huu wa mbinguni ambao umekaribia unajidhihirisha kwa matendo makuu ya Mungu ya upendo na huruma yake, kama anavyowaambia mitume wake: pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 8. Matendo haya ya huruma na upendo yatawale kwa kila mmoja wetu kadiri ya nafasi na wito wake. Ufalme wa mbinguni ambao tunausubiria unatutaka kuanza upya na Mungu katika yote. Kuanza upya na Mungu kunatudai kujiandaa vyema kimwili na kiroho. Huko ndiko kutatupelekea kuponywa majeraha yetu, kama tunavyoambiwa katika somo la kwanza. Wapendwa taifa la Mungu, tutumie vizuri muda huu wa kujiweka vyema kimwili na kiroho, ili ufalme huo utakapofika tuwe tayari kuupokea. Tutafakari juu ya mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, jirani zetu na mazingira yetu ya kila siku. Je, katika mahusiano hayo ni wapi palipokosa afya? Baada ya kupata jibu, tuende kwa tabibu ili tupate tiba stahiki. Yaani tumkimbilie Kristo katika sakramenti ya upatanisho ambayo inatuwezesha kuyarejesha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, jirani na hata mazingira yetu. Kristo pia anatuasa kumwomba Mungu aongeze watendakazi katika shamba lake ili hao waweze kupeleka ujumbe wa ufalme wake kwa watu wote. Tumwombe pia wasaidie wale ambao wamewatuma kwa kuwapa nguvu na uaminifu katika kutimiza yale yote ambayo wanapaswa kuyafanya katika utume wao. Wapendwa wasikilizaji, leo pia Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Ambrosi, askofu na mwalimu wa Kanisa. Ambrosi alizaliwa huko Trier, Ujerumani mwaka 340 katika familia ya Warumi. Tangu utoto wake alikuwa mwema na mpenda watu. Mtakatifu Ambrosi ni mfano hai wa mtu aliyetekeleza haya ambayo leo Kristo anatuasa katika Injili, yaani kuupeleka ujumbe wa ufalme wake kwa watu wote na kuwahudumia watu kwa huruma na upendo. Akiwa askofu, Ambrosi aliwagawia maskini mali zake na aliweka jitihada kubwa katika kusoma maandiko matakatifu. Kwa moyo wa kibaba aliwarudisha wafitini wengi katika imani Katoliki na hata aliweza kumwongoa Mtakatifu Agustino wa Hippo. Katika maisha ya Mtakatifu Ambrosi tunajifunza wema, ukarimu na kuusimamia ukweli pasipo woga wala lawama. Maisha yake ndiyo yalimstahilisha kuwa askofu, kwani hata watoto wadogo walionja uzuri wa fadhila za Mtakatifu Ambrosi. Tumwombe basi atuombee ili nasi pia tuweze kuyaishi hayo ambayo Kristo anataka tuyaishi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Herman Joseph Margwe kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.